Gilly Bonny Online TV.
Peoples. Peoples. Jamaa huko anajiuliza anaweza kuitamka hii? Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi sikuwa mwanachama wa chama chochote, tofauti na wenzangu kidogo. Mimi nakuja hapa kama mwanasiasa huru baada ya yale yaliyotokea mwaka 2021, nadhani ilikuwa tarehe 6 mwezi wa 12. Sasa natajaribu sana, naomba Mungu aniongoze nisizungumze chochote kuhusu nilikotoka wala kukumbuka chochote. Nizungumze yanayohusu hapa na tunakoenda huko. Lakini kuna jambo Watanzania wanapaswa walifahamu, na hasa hawa Watanzania wa maeneo ya pwani, pwani ya pwani na pwani ya bara. Si kama nitakuwa naeleweka vizuri nikizungumza hivi, lakini wa pwani wenyewe watakuwa wananielewa vizuri zaidi. Hizi siasa mnazoziona hizi na vyama vyote hivi vilipo ndani ya nchi, hakuna chama kinachoshughulika na maisha yako baada ya kufa. Chama hicho hakipo. Na nitakuwa naongea, wakati mwingine mnaweza msinielewe, lakini wapo watakaonielewa vizuri na naweza nikafafanua. Kila chama kilichopo kwenye mgongo huu wa ardhi ya Tanzania kinashughulika na maisha yako kwa muda huu ambao uko hai hapa duniani. Maisha yako baada ya kufa ni wewe na Mungu wako. Kwa hiyo usije ukaambiwa chama ulichokwenda iko chama cha Waislamu, chama cha Wakristo. Hakuna chama kinachoshughulika na maisha yako baada ya kufa. Vyama vyote vinashughulika na maisha yako hapa hapa duniani. Ukifa wewe na Mungu wako. Nafahamu nimepokea simu nyingi sana, maswali mengi sana, mpaka nimeamua kuzima. Lakini najua mnanipigia leo kwa sababu mnaona nakuja kupewa kadi na mwenyekiti wa chama kikubwa, chama chenye matarajio na wengi, cha kuleta maendeleo ya taifa hili. Wiki moja kabla hamkuwa mnanipigia simu, na wengine mlitumia maneno mkasema bahari haikai na uchafu. Sasa jana kwa mkeleo ukawa najiuliza, mbona mnapiga simu kwenye uchafu huko huko, imekuwaje? Wana makumbusho Tandale, mzee wangu Kondo, vijana wa Fuso, mnajua namna tunavyoshiriki kuzitafuta kura. Kina mama mnafahamu uchaguzi wa 2015 pale Biafra tulimpoteza, nadhani mwanachama mmoja alikuwa anatoka kata Mzimuni, aligongwa na gari akafa pale pale. Alafu aliyepata ubunge akasahau yote hayo, akaamua kwenda huko 2020 kwa kushirikiana na chama hiki kinachoongozwa na mwamba Freeman Aikaeli Mbowe. Lazima tuchukue jimbo la Kinondoni kwa sababu ndio jimbo ambalo makao makuu ya chama yapo hapa. Na sisi uwezo wa kutuzuia hawana, wanajua hilo. Tuna uwezo wa kucheza nao vyovyote wanavyotaka wao, wanavyotaka na sisi tunataka hivyo hivyo. Sasa sisi kazi yetu kubwa baada ya kujiunga hapa leo, na tunarudi tutakwenda kuzungumza kule, na nimemuona hapa shemeji yangu ambaye kamanda wao huko wanamtegemea sana, mkewe yuko hapa namuona. Tutakapoanza jaramba la kukijenga chama hiki maeneo haya ya pwani ya pwani na pwani ya bara, tutazungumza mengi zaidi, na vikao vizuri vitakuwa vile vikao vya usiku vya gizani, sio hivi ya maiki. Tutaelewana vizuri zaidi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana na wala sihitaji kuongea kwa kirefu. Tunasubiri tu majukwaa yaje, walete sera, tulete sera, wajenge hoja, tuvunje hoja. Nakushukuru mwenyekiti sana.
Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, dhamira yetu kubwa ni kuhakikisha kwamba tunasafisha watu wote ambao walikuwa katika vyama vidogo vidogo katika mkoa wa Dar es Salaam na kujiunga na chama cha maendeleo CHADEMA. Na hilo lipo ndani ya uwezo wetu tukiongozwa na kamanda wetu Mheshimiwa Kambaya. Tutalifanya hilo, na mimi hapa ni muasisi wa chama. Katika wote waliokuja hapa wananifahamu. Ni muasisi wao katika chama cha CUF, nilikuwa kipindi hicho. Kwa hiyo ninajua namna gani tutafanya. Leo hapa tuna wazee wetu wamekuja kutoka kata mbalimbali. Lakini mwenyekiti, kama tulivyoongea, tunaomba tuisafishe kwanza Dar es Salaam. Ikiwa inawezekana Dar es Salaam tupate mikutano mitano. Kwanza mmoja kabla ya Ramadhani tufanye katika kata ya Makumbusho. Lakini wa pili tunataka tufanye Bakhresa, tuna maana kubwa ya kufanya hivyo. Watatu tunataka tufanye Kigogo Sambusa. Wa nne tunataka tufanye Buguruni Sheli. Watano tunataka tufanye Zeke Mbagala. Dar es Salaam itakuwa imekwisha. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa wazungumzaji wapo wengi na shughuli hizi zitaendelea, tutaonekana katika mikutano mbalimbali. Au wote ambao walikuwa wamepata ubunge wakaondoka, wanajua namna tulivyokuwa tunakesha usiku na mchana. Kwa hiyo tunahakikishia madiwani tutavuna ndani ya mkoa wa Dar es Salaam. CHADEMA Peoples. Asante sana mheshimiwa.
Nakushukuru sana.
Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Taifa, Mheshimiwa John Mrema, mkurugenzi wa mambo ya nje, itifaki na mawasiliano, itifaki imezingatiwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa majina naitwa Shahada Isa Omar. Nimeshika nafasi mbalimbali ndani ya Chama cha Wananchi CUF, na nafasi yangu ya mwisho nimekuwa afisa katika kurugenzi ya haki za binadamu na sheria pale makao makuu ya chama. Mheshimiwa Mwenyekiti, tulikuwa kwenye jahazi na bahati mbaya jahazi limetoboka tukiwa safarini. Sasa baada ya jahazi kutoboka, hatukuwa na namna nyingine zaidi ya kutafuta usafiri mwingine ili tuendelee na safari na tuweze kufika kwenye safari yetu kwa amani. Jahazi ambalo tumechagua, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni jahazi la CHADEMA. Ni baada ya kutafakari kwa kina, na baadhi yetu tulipitia katiba za CHADEMA pamoja na kanuni zao, tukajiridhisha kwamba chama cha CHADEMA ndio chama pekee ambacho kinaweza kumkomboa Mtanzania kiuchumi, kijamii pamoja na mambo mengine. Hivyo Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa umoja wetu na kazi bado inaendelea, tutawaingiza wale wote ambao wamebaki kwenye chama cha zamani, nikimaanisha chama cha Wananchi CUF, ili tuweze kujiunga nao huku kwenye jahazi jipya na tuweze kuunganisha nguvu zetu pamoja ili tuweze kutimiza malengo ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo ambacho ni kushika dola. Mwenyekiti, kwa sababu ya muda naomba nisichukue muda mrefu sana, na washukuru sana.
Peoples! Kule tumeshatoka tayari, leo tuko rasmi. Kwa majina naitwa Athumani Mohamed Isa maarufu Chachala. Mimi Chachala ndiye niliyekuwa katibu wa CUF kata ya Makumbusho, niliyekuwa mwenyekiti wa serikali za mitaa 2014 mpaka 2019 na 2020 ndiye niliyegombea. Magufuli akasema sisi hatujui kusoma, lakini 2020 niligombea udiwani. Leo tunatangaza rasmi kama ambavyo alivyosema dada yangu hapa, si tumeanza siasa muda mrefu, lakini wakati umefika, labda sasa ndio wakati wa kuikomboa Tanzania. Kwa hiyo niseme tu, kwa sababu siku zipo na wakati upo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninakukaribisha, na ikiwezekana, kwa sababu tuna ile ratiba ambayo imepangwa, kama ikiwezekana mkutano wa kwanza tukianza kata ya Makumbusho, basi Mheshimiwa Mwenyekiti uwepo, halafu utaona nini ambacho nitakuandalia katika kata ya Makumbusho. Sina mengi, niseme tu katika siasa hakuna rafiki wa kudumu wala adui wa kudumu. Peoples!
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha Like na comment. Gilly Bonny Online TV.